Babu salatul idaini. Huu ni mlango wa kutaja swala za idi mbili. An Abdullah bin Umar, imepokewa kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhu qala kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Abu Bakar wa Umar yusallu al-idaini qabla al-khutbah, walikuwa wakiswali idi mbili kabla ya khutba. Idi mbili hapa ni Idul Fitri wa Idul Adha. Saa nyingine watu fanya makosa wakasema kwamba ni Idul Hajj. Hakuna kitu chaitwa Idul Hajj, wala hija haina idi. Ili ni Idul Adha na ilikuja kabla ya hija. Walaysa fi sana idun siwahuma, katika mwaka hakuna idi isipokuwa ni hizi. This is ndio zijulikanao. Ama ya Idul Usbu'i fa innahu fi idan, kwa wiki iko nao ni yaumul Jumaa. Je, ukiuliza kuna idi nyingine? Hakuna idi nyingine, lakini iko kusherehekea kwingine, kama kusherehekea mwaka mpya. Si kitu kilichosuniwa. Zilizosuniwa ni idi mbili na Juma, wazaitwa idi, lakini Uislamu haukuambia usisherehekee. Kuna vitu, waman yuadhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Ukiadhimisha sha'airillah, sha'airillah ni tambuzi, kitu chochote ambao kwamba kitamuonesha Mwenyezi Mungu. Hata ngamia pia, walbudna ja'alnaha min sha'airillah, hata yule ngamia wa kutindwa pia ni min sha'airillah. Zilioko Mina, zilioko Muzdalifa, zote ni min sha'airillah. Kuna watu walinusurika na Fathi Maka. Watu maadamu ni kitu kiko na ikumeteremka na maaya, ni katika tambuzi za Mwenyezi Mungu. Isra na Mi'raji hatuifanyi ni idi, lakini Mwenyezi Mungu ameieleza kwenye Qur'an. Sasa kuitambua na kuisherehekea ni kitu mbali, na kuifanya idi ni kitu mbali. Mtume alipoingia Madina aliona sherehe, watu wafanya sherehe mbalimbali, akasema la, kad abdalakumullahu biha khairan minha minhuma, Mungu ashawaekea kheri kushinda hizo sherehe zenu. Na sherehe ni yaumul fitr wa yaumul adha. Sasa kama mazazi ya mtoto, kwa kumbuka mazazi ya mzee wako, huwezi kusema ni dhambi. Au kukumbuka mazazi ya Mtume Kwa sababu Mtume mazazi yake ameieleza Mungu, hakutuambia tu kwamba ni tufanye ni Idi, lakini ametuamrisha kumswalia yeye, na kitu amesema Mungu kwa kuwa kiko kabla hajaumbwa binadamu. Alianza lini kusifiwa Mtume? Hakuna wakati, haijulikani, kwa sababu ulikuwa binadamu hata hajaumbwa. So Mungu hana mwanzo. Yeye Mungu ndo aliosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mungu alianza lini? Ikiwa maneno ni ya Mungu, ni Mungu aliponena, ni kwa kuwa Mungu hana mwanzo. Sasa watu wamesherehekea tu, watu wamefanya. Kuna mtu akiitwa Malikul Mudhaffar kwenye Malikul katika Abbasiyina ndio aliweka sherehe, lakini si kwamba Mtume ana siku amezaliwa. Mtume kwanza yeye kuumbwa kwake ndio maana ni kabla ya Nabii Allah Adam. Yeye alidhihiri tu ulimwenguni, lakini alikuweko kabla. Hata Adam alipotubia alitawassal kwa Muhammad. Akaulizwa, vipi Adam alitawassal kwako wewe na wewe ulikuwa hujaumbwa? Sema Adam aliona jina langu kwenye arshi imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akaona huyu ni bora huyu. Kwa hivyo Mtume kuzaliwa si kwamba ndipo pale alipoanza. Mtume ameanza, hana mwanzo, pale alidhihiri Mtume. Sasa kukidhihiri jambo ukalifurahikia kwamba umelifanya la sharia. Unajua saa nyingine watu hutoa watu makosa, kama atolewavyo makosa mtu aitwa Busiri, mwanachuoni mkubwa sana huyu, vitabu vyake vimetafsiriwa na wanazuoni kweli kweli. Basi katika kasida yake ambayo hutiliwa makosa ni kwamba Busiri alisema ya akramal khalqi, alimkhatibu Mtume, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ewe bora ya ziumbe, mali man aludhu, sina wa kumtegemea isipokuwa ni wewe. Ambaye utafanya shirki. Sasa mtu hufanya shirki ikiwa amwabudu, mimi nakutegemea. Sasa huyu alisema hii kuambatana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa yeye atapata shafaatul udhma, atawashufaia watu. Sasa akasema ya akramal khalqi, e bora waziumbe. Kwani kuna mwingine bora zaidi ya Mtume? Mtume hakuna hata namba 2 wake. Ni makosa kamwe kusema kuna namba 2 wa Mtume. Ni akramul khalqi. Ikiwa kwenye arshi ameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuna mwingine? Ninyi kwenye misikiti yenu mtaki kuandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mwandika la ilaha illallah. Mali man alu
Wasema ya khaliq al-khalq, sio ya Wasema wataka useme ya khaliq al-khalq.
Ha? Yeye itakuwa ni makosa, hiyo ndio shirki. Ya khaliq al-khalqi, wewe ndio uliumba viumbe.
Sema wataka useme.
Yule sema ya akramal khalqi, bora wa ziumbe. Ukisema ya khaliqal khalqi ni kwamba mtume ameumba ziumbe, ni akramal khalqi. Mali man aludhu bihi, kwa sababu watu wote watakwenda kwa mitume yote, iwaambie bwana, mitume yote seme la, mimi leo bwana, mimi shamaliza kila kitu, sina turufu kabisa. Mtume aseme ana laha, ana laha, ende atasujudu kwa Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu amwambie irfa rasaka wasal tuta, inua uso wako useme utakacho. Mtume aseme ummati ummati. Sasa ndio siku ile, ndio huyo aieleza siku ile, mali man aludhu bihi siwaka, ni wewe peke yako. Inda hululi lhadithi alamimi, wakati kitakapotokea kile kituko cha kuenea, manake watu kitakuwa kituko kikubwa sana. Sasa hauambiwa hapo kuna shirki. Usema oh, ikitokea zalzala, ikitokea jambo lolote, wa kutegemewa ni Mungu. Sasa nyinyi mwambia mtume awe atategemea, hiyo ni shirki. Mwenyewe mtume amepewa ile wasaltuta, si kwamba mtume ndo atafanya yeye. Atakaotoa ruhusa ni yeye Mungu, na yeye ndo alosema ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe. Unajua saa nyingine kusema maneno ambayo kwamba au kwamba huyu asema fa inna min judika dunya wa dharrataha, hakika fa inna min judika, katika ukarimu wako ni ulimwenguni na akhira. Sasa wewe wasema mtume aweza kukuondolea hamu, mwenye kuondolewa hamu ni Mungu. Sasa wao kwamba hii ni shirki. Mtume hajasema mimi na mtume akuombea Mungu, hata binadamu akuombea Mungu. Wao husema pale alipokuwa hai sawa, ameombea watu, lakini amekufa. Sasa hiyo ndio shirki kubwa zaidi, hiyo ndio shirki kubwa zaidi. Manake alipokuwa hai alikuwa ana uwezo, sasa amekufa hana uwezo. Pale alikuwa ni Mungu, hapa sisi Mungu. Kisha usema wa min ulumika. Sasa mpe wa min ulumika, na katika elimu yako Mtume, katika ujuzi wako, ilmu lawhi, ilmu lawhi wal qalami, wewe jua yaliandikwa katika ilmu lawhi, katika kwenye lawhi mahfudh. Sasa hapa masala ya kilugha, ukisema wa min, hii ya tabidhi, si kwamba ni elimu yote, ni a certain portion of knowledge. Wa min ulumika, na katika baadhi ya elimu yako ni kwamba wewe wajua ile ilmu mahfudh, ilmu lghaibu waijua kwa sababu wajulizwa. Katika hadithini kuna faida ya kwanza. Kwanza ni mashruiyati salatul Eid.
Faida ya pili kwamba mashruiyat al-khutba, kuonesha kwamba kuna khutuba katika swalatul Eid, lakini si kama khutba ya Ijumaa. Khutba ya Ijumaa hutolewa khutba kisha kukaswaliwa. Khutba is part of the swala. Idi huswaliwa kisha kutolewa, si part ya swala. Watu waweza kwenda zao, isipokuwa katika Dolatul Amawiyin wale wafalume waliweka kama Ijumaa, manake wafalume wakisimama kisha watu wakaenda zao, waliweka nino, lakini sawa ni kuswaliwa kisha ndo kutolewa. Sasa ikiwa ni khutba ni baada ya swalati, si kwamba ni sharuti za swala, si sharuti ya swala ya Idi. Swala ya Idi ni ile kuswaliwa tu. Sasa je, hii swalatul Idi ni sunna au ni fardhu kifaya au ni fardhu ainin? Wanazuoni hapa wana maneno mengi, wengine wasema ni fardhu aini sababu Mtume hakuwata. Kisha Mtume alisema antukhraja alawatika minan nisai, watoke wanawake wanawali na wazee na wenye hedhi pia, walhuyaidha lakin ta'tazilu alhayadha almusalla, wale wenye hedhi wakae kando. Lakini ile kusema watoke kwamba imekuwa ni fardhu aini. Wengine wasema la, ile ni wajibu, ni sunna muakada, haiwezi kuwa kama swala ya usubuhi au swala ya dhuhuri au swala. Na hapa pana kitu kingine ambao kuna utata. Ikitokea Idi siku ya Ijumaa, Mtume, iko hadithi Mtume aliwaambia watu haina haja ya kuswali Jumaa. Kwa nini? Kwa sababu ameshaswali Idi na ni mbali kule waketiko. Zamani hapa pia ilikuwa kama Madina, watu wakiswali Idi moja msikiti wa Bashekh, watu kutoka Mtongwe, kutoka Likoni, kutoka wapi waje waswali Ijumaa. Sasa wakiswali Idi kisha wangoje na Ijumaa, ikawa ni uzito. Wale watu wa Walalia, Mtume akamwambia la, mshaswali Idi mshapata jamaa, basi swalini ya dhuhuri. Lakini huwezi kufanya hii sunna ile ukaifanya hivyo. Wanazuoni wasema ile ila yake hakuna. Sasa mimi na wewe majumba yetu hapa kwa hapa, iwe hatuswali, tusiswali, tuswali Idi, tusiswali Ijumaa, hatuswali dhuhuri. Na pia Mtume aliulizwa ani salawati, hal alayya ghairuha, kuna sala nyingine? Akasema la, illa an tatawwa, isipokuwa ikiwa watakoswali ni sunna. Sasa hadithi hii Imewafanya watu wengi kufanya kwamba la swala ya Idi haiwi ni lazima, si fardhu aini. Kisha je, ukikosa swala ya Idi waikidhi? Huikidhi. Kwa hivyo hakuna kwamba itakidhiwa. Wewe umekuja umeona khatibu atoa khutba, watu washaswali Idi, utaswali Idi, utaswali tahiyatul masjid, ile ndio wajibu. Idi haikidhiwi, sababu ile salatul Idi imefaradhiwa ala wajhi muayyan. Na salatul Idi huswaliwa fi sahara, kwenye kawanda. Wanazuoni wengine wasema ikiwa hakuna najisi, ikiwa pale mahali ni safi ni nini, basi mtaswali kwenye sahara. Lakini sisi twenda kwenye makawanda, tena ma stadium ambao kuna advertisement za bia na za makamari. Waswali Idi muadvertise kamari kabisa, na ni heri kuswali msikitini kuliko kuswali kwenye nino makawanda yale. Makawanda ikiwa huna hakika majibu hawapiti, wakakojoa watu wakojoi. Na hapa katika hadithi alitaja Abu Bakar wa Umar. Lengo ni kuonesha kwamba hakukuwa mabadiliko yoyote kwenye swala ya Idi, kwa sababu makhalifa kuna vitu huvirakibisha, havikurakibishwa. Ndio akasema wa Abu Bakar wa Umar. Na kama hakutaja Uthman na Ali kwa kuwa hii ni na wao pia wamefanya. Ikiwa wanawake walitoka katika swalatul Idi, je, walitoka kwa nguo gani? Je, watavaa abaa? Lazima labudda an talbaa abaa, lazima vae mabuibui, wasitoke kwa kuwa ni Idi, wajipambe waje swalatul Idi. Wala wasije wakavaa magauni yale ya nyumbani, night dress zile. Manake Mtume aliambia, je, ihdana laysa laha jilbabun, Akasema litalbisaha ukhtuha min jilbabiha, lazima avae jilbabu. An Abi Huraira radhiallahu anhu, an Barra bin Azib khatabana radhiallahu anhuma qala khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-adha, Mtume alitukhatibia sisi siku ya udhiya tarehe 10 baada salati. Faqala, akasema man salla salatana wa nasaka nusukana, mwenye kuswali swala yetu na akafanya nusuk, manake akatinda, fakad asaba nusuk. Wa man nasaka kabla salati, ukafanya nusuk ukatinda kabla ya swala, fa innahu qabla salati wala nusuka lahu, itakuwa ile ni kabla ya swala wala huna nusuki. Qala Abu Barda bin Ibn Niyar khalu al-Barra, huyu Abu Barda ambaye ni khali yake Al-Barra bin Azib asema, akamwambia Rasulullah, fa inni nasaktu shati kabla sala, mimi nilitinda mbuzi wangu kabla ya swala. Wa araftu, nikajua anna alyawma, kwamba siku hii ni yomi aklin wa shurbin, najua mimi siku hii ni siku ya kula na kunywa. Wa ahbabtu an takuna shati, na mimi nikapenda huyu mbuzi wangu awalu ma yudhbahu fi beiti, hiyo ni kitu cha kwanza kutinda nyumbani kwangu kabla sijaenda kuswali. Fadhabahtu shati, mkatinda. Wataghadaitu kabla an atiya salah, tukapiga chakula barbecue pale, nyama choma kabla ya swala. Mtume akamwambia shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni ile nyama ulokula. Qala ya Rasulullah fa inna indana inaqan lana jadha hiya ahabu ilayya min shatain, sisi tuna inaq ambaye manake mbuzi mkubwa, laha jidha hiya ahabu ilayya min shataini, kwetu sisi ni bora kushinda mbuzi wawili. Afatajzi anni, utatosheleza? Qala naam, walan tajzia an ahdi ba'daka, walan tajzia, haitojuzu kwa mtu yoyote baada yako wewe. Katika hadithi hapa tuambiwa khatabana, manake aliinuka fina khatiban, aliinuka akatukhutubia.
Yaumul Adha hapa maanake nini? Ni Idu Nahri, na imeitwa Idu Nahri kwa sababu nusuk yudhbahu bidhuha baada salati, kwamba hutindwa baada ya swala. Neno lake Mtume alisema man salla salatana mithli salatina, mfano wa swala zetu. Hii ni tashbihi ghalib baligh. Tashbihi kufananisha. Ukisema Zaidun kal asadi, si kwamba Zaidi ni asad, lakini ana ushujaa wa asadi. Man salla salatana, akaswali swala yetu, pia ni tashbihi hapa. Na pia aliposema fakad asaba nusuka, amepata kule kutinda, manake ni sahihi. Na neno lake Mtume aliposema man nasaka kabla salati fa inna kabla salati wala nusuka lahu fa innahu, kwamba yeye kabla ya swala itakuwa hana kutinda. Manake sio kutinda, sinu suna, suna ni pale dhabiha iliyokubaliwa ni baada ya swala. Katika faida za hadithi kwamba ni kitu fardhi ainin au ni wajib, na pia kama salatul Eid al-Fitri. Alfaidatu thani kwamba khutba baada ya swala, kwa sababu huyu alituambia khatabana nabiyu yawm al-adha baada salati. Na hapa aliposema man salla salatana wa nasaka nusukana fakad asaba nusuk wa man nasaka kabla salati fa innahu kabla salati wala nusuka lahu, hatopata faida sunna ya kutinda ya udhiya, lakini haina maana kwa kuwa kama ile hadithi inayosema man amila.